Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumanne ya tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako Dunduzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka uthubutu kwa wanawake. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yataja mikakati kudhibiti bei ya vyakula, habari katika ukurasa wa 7. TANESCO yazidi kujizatiti kuongeza umeme, habari katika ukurasa wa 8. Mpango wa kemea ukatili kwa watoto ukahaba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wananchi Pwani washukuru kwa daraja la bilioni 7.2, habari katika ukurasa wa 4. EAC yaadhimisha siku yake, faida zake zatajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bwawa la Kidunda tiba ya kudumu maji da, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa leo Jumanne ni toleo maalum la Afrika Mashariki. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mabango ya kumsifia yamtia hasira Samia, awapasha vigogo UWT, yashangaza kasi ndogo kukemea ukatili, Chatanda apindua meza UWT. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika gharama za maisha za paisha ada shule binafsi muhula mpya, habari katika ukurasa wa 2. Kafu yafuata msimamo wa Chadema uchaguzi amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Daktari aliyejinyonga saa chache akijiandaa kwenda kutoa mahari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum mikakati sahihi kukabili ukame, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afunda wanawake CCM, asema hajaridhishwa na kasi ya UWT, ataja maeneo manne inayochechemea, anyoshea kidole vitendo vya unyanyasaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mapato ya mafuta gesi asilimia 75, habari katika ukurasa wa 4. Shahidi aanika mazito mauaji kwenye fumanizi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mpango wa usimamizi rasilimali za bahari waja, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania kunufaika na mpango wa usimamizi endelevu wa rasilimali za bahari, habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika maporomoko ya ua watu 14 katika mazishi Cameroon, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Ghana ya upiga mwingi ya ichapa Korea Kusini, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mtoto atoa ushahidi dhidi ya baba yake kesi ya mauaji, habari katika ukurasa wa 7. Upatikanaji wa maji da sasa uhakika mradi mpya wa Iva, habari katika ukurasa wa 3. Samia awapa mbinu wanawake kuimarika kiuchumi na uongozi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mbunge amshukia msimamizi wa mradi kituo cha afya kutoa zabuni kwa mkewe, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Mgunda tema cheche ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema ACT wa mtega Samia, Zitto adai kuna hatari ya uchaguzi 2024-25 kufanyika bila sheria mpya ya uchaguzi. Lissu ayaweka njia panda mazungumzo ya maridhiano ya CCM. TAKUKURU watia mguu sakata la Gambo, habari katika ukurasa wa 3. Maganya wasiompenda Samia wajinyonge, yeye ataka UWT kutosimama na mtu serikali kwanza, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika rais mstaafu Komoro afungwa maisha jela, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Padre atoa cheche msibani Morogoro, habari katika ukurasa wa 5. Katika michezo, gazeti Raia Mwema limeandika Ghana yaichapa Korea Kusini, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia ataka mshikamano UWT, Mary Chatanda mwenyekiti mpya, Zainabu Hamisi Shomari awa makamu mwenyekiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango hapa neno viongozi wa dini kimila, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa amsimamisha kazi iliyokutwa na sare za jeshi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika maji daa pwani sasa bwerere, habari katika ukurasa wa 3. Naibu waziri ahimiza juhudi kupunguza VVU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali Zanzibar yaibua mkakati kudhibiti udhalilishaji kijinsia, habari katika ukurasa wa 19. Aeleza sababu kutosogelea alipochomwa kisu mwanawe, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wasomi washauri matumizi ya tehama, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele. Dawasa tumerudi kwa kishindo, Injinia Luhemeja asema kwenye maji Rais Samia ameupiga mwingi, atangaza mradi wa bwawa la Kidunda na Rufiji kuwa mwarobaini wa ukame Dar es Salaam, asema da pwani sasa itapata maji kwa 100%, hakuna mgao. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa kumsafishia njia Rais Samia, wakazi wa Kibiti wampongeza rais kwa kazi kubwa ya ujenzi wa nchi anayoifanya, wasema ujenzi wa barabara, madaraja chachu ya maendeleo ya nchi. Waziri Mkuu Majaliwa awacharukia vikali wafugaji wanaolisha mifugo katika mashamba. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika UWT jimarisheni kiuchumi na kisiasa, Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Hisia zangu chama Tuisila wanaishi dunia yao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba inabeba huyu kumbadili Mzamiru, mambo ni kimya kimya. Mchezo unaofuata ni Coastal vs Simba Jumamosi saa 10 kamili jioni Mkwakwani Tanga. Moloko afichua siri yake, Coastal wajibu kilichotokea, hadithi ipo ndani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Senegal hakuna namna, Cameroon nao habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia leo patamu kinoma Qatar, kwa nini? Ni Ecuador vs Senegal, Wales wakikipiga na Uingereza. Mechi hizi ni za kombe la dunia. Kombe la dunia leo Jumanne ni Ecuador vs Senegal, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni Halifa International. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu leo Jumanne, Ihefu vs Yanga, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita kileleni, Simba yapania kuishusha Yanga, mikakati mizito ianza kusukwa, wazungu wamwekea Fei Toto milioni 700, viongozi wa kuna vichwa waibuka na hili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Southgate apangiwa kikosi England, Nabi acha watano Yanga, Boko Firi wasukwa upya Simba Sports Club, Mayele tuzo inamuhusu, Neymar arudisha furaha Brazil. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra Jumanne leo limeandika top 4 ligi kuu bara, Yanga ya kwanza na alama 32, Azam ya pili na alama 32, Simba ya tatu na alama 31, Singida ya 4 na alama 24. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.